So mimi nikwambie number 2, why we have a problem with William Ruto. Ametangaza vita na watu ya mlima ya kiuchumi. Aliambia mimi, tulikuwa kwake shambani Kilgoris. Tulikuwa na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro na mimi, kiwa naibu wake. Tulikuwa tunaelewana hapo mbeleni. Akatuweka kwa gari akatuzungusha kwa shamba yake hapo Kilgoris, akitudanganya. Oh, sasa wewe Riggy G, unajua utazeeka. Wacha nikutafutie shamba hapa ukuje ukue jirani, ndio tukistaafu tukue tunatembeleana. Hata hivi vijana wewe tulitae na wewe tuachie hao vijana. So wewe Ichung'wah takutafutia eka 100, wewe Ndindi 100, wewe Riggy G 300, muweke manyumba hapa tukue majirani tukiretire. Uongo tu, mimi namwangalia tu. Mimi nilikuwa nimemsoma haraka. Nikaona Ichung'wah anafurahi, Ndindi anafurahi. Na hapo ndio alianza kudanganya hao vijana wawili. That is where he started cheating them. That ya kwamba ati ataniambia mimi turetire na yeye ati hivi vijana wachukue. He started appetizing them, kuwaleta karibu ya kwamba wanaweza kuwa somebody in Kenya. So mimi namwangalia tu. Tumezunguka kwa shamba, nimeambiwa wewe Riggy G, nitakutafutia 300 pale acres, wewe Nyoro. Okay. Tumeenda pale kwake, ameweka moto na mahindi tunachoma hapo. Sasa tukiwa hapo kwa moto, akasema, hapo ndio mimi nilishangaa. That is where now I knew we are in trouble as a community. Akasema, wewe Riggy G, wewe, eh? Wewe Nyoro, wewe Ichung'wah, listen here. If you ever became president, you don't allow a community to have numbers and also have wealth at the same time, because watakuhangaisha. So if you are president na community ni kubwa, ni jukumu lako uhakikishe hawana mali. Wewe Riggy G unasikia? Mimi unajua I'm shocked. Nikashindwa, amesahau sisi ni Wakikuyu ama ananiambia makusudi. I am still debating. Mimi sikulala. Tukapewa kila mtu nyumba. I did not sleep the whole night. Nilikuwa nauliza asubuhi itafika saa ngapi niende. Hao vijana yangu wote wawili wanapiga makofi. Ndio, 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 kabisa kabisa rais. Either they did not understand what he was telling me, and that is what now has happened. He will not allow the mountain people to have wealth. He'll destroy them. Because there are many and there is nothing he can do. They will make sure hawana nguvu ya mali. Na akaanza immediately. Watu wetu walikuwa KRA akafukuza. Wale walikuwa Mombasa Port akafukuza. Polisi angesaidia mtu anywhere, ma OCS, ma OCPD akafukuza. Kwa jeshi mtu iko pahali ya maana akafukuza. Hao ma ministers yangu wote akawekea ma PS wa Kalenjin. Hawana nguvu, they are all flower girls. Hakuna kitu wanaweza saidia mtu yeyote. Akarudi akasema ile pending bills, mtu ya mlima asilipwe anything up to from 50 million going onwards, lazima apeane ruhusa. Sasa watu wetu wakaanza kukataa kulipwa. Wakiniuliza, nikiuliza uliza, nikaambiwa mkubwa alisema we get clearance from him. Watu wetu mali yao ikaanza kuuzwa. Watu wetu wakafilisika. Wengine wakaanza kunywa dawa ya depression. Wengine wakacommit suicide. Wengine mabibi wakatoroka. Najua hii mabibi wetu saa ingine shida ikiwa mingi wanaenda. Na mimi nashukuru Mungu hii yangu haiwezi enda na hiyo na shida. Ile shida nimepata mimi, hii ya kupigwa mpaka ya mwili. Kama wengine nilikuwa nimeoa nyinyi mngekuwa mmeniacha. Lakini huyu yangu Reverend anakaa na mimi. Hata nikipigwa na ya mwili anakuja ananishosha na maji moto. At least I'm lucky. Many wives ran away. Jamii yetu imehangaishwa. Nobody has money. Amerudi hapo, ameenda amebomoa manyumba ya Wakikuyu Kariobangi South. Ameenda Ruai amehangaisha hao. Gikomba ametumana, moto imeakishwa. Ameenda Nyamakima ameharibu biashara ya importation. Ndio amalize jamii yetu. Ile aliniambia sitakubali jamii wakuwe wengi na wakuwe na mali. Sasa hii kijana Ichung'wah is a fool. Ndio nampigia makofi. KRA ameweka Mkikuyu hapa anaitwa Ndiritu Muriithi. Amemwambia finya hii watu ya mlima.
Watu wetu wamehangaishwa na KRA, they cannot breathe. Economically, Ruto has destroyed the mountain. Our people have nothing. Hakuna biashara inaendelea. Ndio mimi sasa nikaamua hii mtu tukaanza kukosana kutoka hapo. Because nilimsoma na mimi nashukuru Mungu. I want to thank God ya kwamba Ruto alitoa rangi yake mapema. Alitoa makucha mapema. Kama angevumilia atudanganye vile alitudanganya na Biblia. Avumilie hii miaka 5 tufikirie ni mtu mzuri. Tumrudishe na hataki kura. Ingekuwaje? Eh? I want to thank God today for the mountain people. God, we thank you that this man showed us his true colors in good time when we have an opportunity to rectify and to make sure he does not destroy this community. Last week, hii mgomo ilikuwa ya Gen Z 25th. Na mimi nataka nishukuru watu wetu for listening to me. I am so happy. I am a very proud leader that I lead a good people who are obedient and who listen to their leader. Watu walinitafuta, watu ya polisi, watu wa nyumba yetu, wakaniambia ile vita imepangwa na Ruto na Murkomen ni ya kuua watoto hapa mlimani na Nairobi, ni ya kuvamia mali yetu yote na kuvunja vunja supermarket, maduka, petrol station, mpaka Githunguri Dairy ilikuwa ivamiwe. They wanted to bring down our means of production as a people. Ndio Wakikuyu, wa Meru, wa Embu washtuke, wanitafute, waniambie, Riggy G, mtoto wetu, a good soldier lives to fight another day. This man is too ferocious for us. He will destroy our community. Please, hold your horses. Wacha tu hii mtu arudi miaka 5 kuliko atumalize, tutakuwa na nafasi ya kurekebisha mbele. That was the plan. Na ndio naona hiyo waziri akinitukana because I foiled the plan. Niliharibu ile mpango walikuwa wamepanga. Ndio huyu ananitukana kusema hati ataniweka kwa cell. Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake? Sasa mimi nauliza, mimi nimelala kwa cell mara ngapi? Unajua hii watoto ya Ruto bado lala kwa cell hata siku moja. Wanafikiria tukutisha kiongozi kama mimi na cell ni kitu ya maana. Sasa mimi nauliza, cell ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli? Si ni ya mawe? Si iko stima? Si iko choo? Si iko ulinzi? Pahali mimi nilizaliwa hapa, pahali naitwa Herera. Nyumba ya nyasi. Tulikuwa tunalala hapo na kondoo. Hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, chakula ya kukula hakuna. Sasa mtu alitoka kwa hiyo nyumba, ukimweka kwa cell ni hoteli si hoteli? So what is the problem? What is the problem? Hiyo ni mambo kidogo sana. Na wewe kijana ya Ruto ujue, mimi niliwekwa cell siku 4 nikitetea Ruto, yule amekupatia kazi. Na mimi sikumwacha, nilikaa ngumu. You should know who I am. Mimi ni mtoto ya Mau Mau. Nilifungwa 4 days hapo Gigiri police station kwa sababu ya kutetea William Ruto. Na sikumwacha, so you should know. Hata ukinifunga, hata ukiniweka cell, hata ukinifanya nini, msimamo wangu huwezi badilika. Waza ujue wakati hiyo nilikuwa natetea Ruto na si mtoto wetu. Saa hii mimi natetea watoto yangu. Ndio niko mkali zaidi. Yeah. If nilikuwa nawekwa cell nikitetea Ruto mtu ya huko mbali, saa hii mimi natetea my own people, my blood, my people. You think you can move me because of that? Hata ukiweka mimi cell, hii watu milioni 8 utafanya nini na hawa? Si ndio hata watapiga kura na fujo? Mimi hata ukinifungia si ni kura moja peke yake. So wewe wacha. Na unajua ni hasira ya vile walikuwa wamepanga, nikasambaratisha. Na mimi nataka nishukuru wa Kenya. When Rigathi Gachagua called on the people of Kenya not to go to the road and stay at home, they obeyed me. I want to say thank you, thank you, thank you, thank you. Lazima kwa hii vita ya hii Ruto tujipange vizuri. Sisi hatuwezi pigana na yeye kwa barabara. Sisi tutapigana na yeye kwa kura. Si ndio? Si tuko na kura?
Vita yetu na William Ruto, we will sort it out on the ballot. Sasa amepanga violence hapa. And I want to tell William Ruto to take time when you have some bit of time. Kienda pale Kilgoris, you read the history of this community wakati ya mzungu. This is a community that does not buy fear. This is a community that cannot be intimidated. Usome historia ya mzungu vile alihangaisha hii watu ya hii jamii, na alikuwa na nguvu nyingi kuliko wewe. Mzungu mweupe kwanza, wewe ni mweusi kama sisi. Mzungu alienda hakuenda? You cannot intimidate this community through violence. Amechukua hii kijana ya kwenu hii anaitwa Moses Kuria. Moses Kuria alikuwa advisor ya William Ruto kwa mambo ati ya uchumi. Alipoamua kutuhangaisha akamwambia ati resign, lakini hakuresign. Akabadilishwa kazi, lakini analipwa cash, halipwi kwa payroll. Amefunguliwa ofisi hapo Karen, karibu na kwa Soprano hapo. Moses Kuria, his new job, he is the presidential advisor on how to persecute the mountain people. Hiyo mchoro yote ya hiyo fujo yote Kuria ndiye alichora, akapatia Kasongo. Akamwambia hii watu hawapendi mali yao kuharibiwa. Na ndio walikuwa na shida na Raila for a long time. Hawapendi mambo yao kuvunja vunjwa. Hawataki violence. Tukiwalima kabisa, tuharibu mali yao na tuwapige kabisa, most likely watainua mkono. That is Moses Kuria advising William Ruto. Moses Kuria is a great existential threat to the mountain people. Akiwa na huyu Ichung'wah na Mwangi Kiunjuri. Those three ndio wana advise Ruto on violence. Pale tunaenda Ol Kalou, Ruto amemwaga zaidi ya 1 billion taslimu. Hakuna change. Ukitaka chai ya 100 unatoa 1000, mwenye hoteli akwambia wewe enda. Hakuna che. Ukitaka pombe lazima ukunywe pombe for 1000. Kama unataka tu mbili ya usingizi, ukunywe mbili uache change. Leo asubuhi wamama wamenipigia simu. Wameniambia saa 12:30 ati Sabina Chege aliamkia hao saa 12 wakiwa na Faith Gitau akawapatia kila mtu 2,000 mbili. So ameniambia Gitungati, sisi tuko watu tumepatiwa kila mtu 2,000 mbili, tuko wamama karibu 8, 16,000. Tunatafuta hii kijana anaitwa Ngotho hii yako, tumugawie hii pesa nusu asukume kampeni. That is how serious Ol Kalou is. Sasa William Ruto amepanga fujo. Kijana ya hapa anaitwa Wamumbi, MP wa Mathira, na bibi yake anaitwa Betty. Ameallocate hao askari 15 wanaitwa Nairobi Sierra. Askari wa uaji. Wale walikuwa wamekuja kuua mimi pale Witima. That group is in Ol Kalou, wanakaa hapo kwa hoteli. Hata leo wamelala hapo kwa hoteli. Hiyo group Ruto ameallocate Wamumbi and Betty. Sasa ati Wamumbi na Betty ndio wanamsaidia yeye kufuruga amani Ol Kalou na Mlimani. Mimi nataka niambie, na tena huyu Faith anatumana ati vijana watolewe Kibra, ati wakuje wafuruge amani. Mimi nataka niambie nyinyi hamjui, hiyo watu ya Nyandarua ni watu tofauti. Nyandarua is a settled area. Hakuna mkaaji ya huko, watu yote walipata mashamba huko. What happened when Nyandarua ilikuwa settlement scheme? Machief wa siku hiyo wali-identify ile watu yote kichwa ngumu, wale wanaambia chifu hapana. Machifu wakaona ndio tukae na amani, hii watu yote kichwa ngumu wanasumbua sisi hapa kusema hapana, wote wapelekwe Nyandarua. Hiyo ndio watu wako huko Nyandarua. Ndio iko akina JM Kariuki na akina huyu Kaba Methu. Hiyo ndio watu wako huko. So mimi naambia hiyo vijana mnatolewa Kibra, mkienda Ol Kalou mtakuta vijana huko wanangoja nyinyi. Nasema karibuni. Wale wote wanataka kutolewa na Kuria, Nairobi na wapi wapelekwe huko ati kulete fijo, mtakuta wenyewe huko. Hapo ni Aberdares Forest, pahali Field Marshal Dedan Kimathi aliongoza vita ya kutafuta uhuru wa nchi hii.
The people of Nyandarua are the descendants of the Mau Mau struggle, and their children are actually Mau Mau. So wale mnapelekwa hapo ati mkapeleke vita, please think twice. Consult your wife and your children before you go to Nyandarua. Na niambie wewe Eric Wamumbi na Betty, next year wewe Betty na Wamumbi na hiyo askari 15 mtakanyanga kwa bao, mtaenda kotini for the violence ile mlifanya Witima, the evidence is there. Juzi mumeenda hapo Ol Kalou, mumeattack Munene wa Mumbi, our head of secretariat, mumechukua simu yake, mumepiga watu, mumeumiza watu. Ameenda police station, amepiga report ya kwamba MP alimpigia simu akamtisha, na vile vile akavamiwa MP akiwa pale. Polisi wamekataa kuchukua hatua. The good thing is that criminal acts have no time limit. They live forever. Next year, wewe Wamumbi na bibi yako, William Ruto will not be there to protect you. Murkomen will not be there to protect you. You will face the law. Nataka kuambia watu ya Kalou msikuwe na wasiwasi. Muamke mapema mpige kura. Vijana wetu wamenihakikishia mtapiga kura bila wasiwasi. Watu hawezi uziwa uoga jijini na wauziwe kwa Gichagi. Hawezekani. Eh? Mnamezoea kutupiga Nairobi. Hamwezi kutupiga kijijini. Na ndio siku William Ruto amesema atakuja Ol Kalou. Nilikuwa pale nikamwambia akuje polepole, hapa ni boma ya mzee. Si nilimwambia? Hiyo Ol Kalou tulisomea William Ruto ndio ile ile tu. Those are strong defenders of their people. They will protect their women and children. Don't bring violence. Na wewe mheshimiwa, mnatumika vibaya na William Ruto. Na next year, kwanza huyo kijana ya hapa, I want to assure you, hiyo Wamumbi hatafikisha 1000 votes hapa Mathira. Hapa hatafikisha. Huyu bibi yake yako Murang'a tayari amekataliwa. Atakuja kuishi na sisi hapa. So wewe Betty, tafuta uhusiano mzuri na majirani. Ukifukuzwa Murang'a utakuja hapa nyumbani kwa Riggy G. Anza kutafuta uhusiano mzuri na majirani yako. Ndio mkifungwa mkitoka jela mtakuta sisi hapa. Finally ndio nimalize mambo ya kahawa. Si nyinyi wakulima wa kahawa? Sasa huyu William Ruto, unajua hii uongo ya hii mtu. This man is mannerless.